Tayari?
Yeah.
Iko Nini.
Iko Nini.
So Rigathi Gachagua bado anaendelea kumake headlines and leo inasemekana ilikuwa the second Mwai Kibaki annual memorial lecture.
Yeah.
Najua. So Rigathi Gachagua alibaki ameenda hiyo area na kama kawaida akabonga juu ya his favorite subject, na his favorite subject ni William Samoei Ruto. Na kuna vile Ruto amekuwa akichoma picha, especially vile alichoma picha ilikuwa ni this week.
Yeah.
This week amechoma picha kabisa and amechoma picha through history ya watoi wa chuo. So hii raia iliamua it's a chance, najua, to throw more punches.
Nimesikia.
So acha tusikize.
Okay.
And Eugene Wamalwa, we are looking at what is happening about Butere girls. We are unable to understand what is this viciousness against children by the present government. Even the colonial government that was very brutal, it never went for the children. Mzungu, they were very brutal, but they spared the children. So we have seen a situation where an administration has panicked because this one term is becoming real. So they have gone berserk. They have gone berserk that they are now fighting shadows, including school girls. From 2 girls, from 3 girls. These are harmless girls. How fluid is your government if girls can bring it down? Girls, surely. So.
Hii kitu imenikumbusha kuna meme fulani niliona, sijui kwa nini sikuteka screenshot, but kuna raia imeandika ati they call him political genius but he can't handle from 3 north.
Oh, pia mimi nilikuwa nimechekia ati nini His Excellency ako na beef na form 3 no.
Yeah. Wasana mwenjoy sana.
It's the same eh.
Yeah. So unachekiaje hii history ya Butere?
At
Because history ya Butere, the way I look at it is, you might find this dude didn't even know about it, but he's tainted his name so much that right now every evil will just assume he knew about it even before. Unaichukuaje?
Might be the same because of unajua saa hii foot soldier wake, he's very intimidating. Msee yote ana go extreme ana put extreme measures to make him look, kuna mtu ana shame the presidency.
Yes.
So number one, Ministry of Education. I'm surely ambaye ni aje hii plane inakuwa hivi. Ko like, oh, ni aje unajua sasa all these people wamepatiwa these positions they didn't deserve, and they know they didn't deserve these positions.
Yes.
So your only work is to save your job ni ukisikia tu Ruto, you just react and ask questions later. Number two, the security, nini, maybe bigi wa police your area.
Yes.
Would he have wanted a phone call from Ruto? Mwambie na hii my friend, nini ilikuwa ina happen hapo ukiwa hapo? Eh? So this is okay, itaenda tu back to him because if he was a reasonable leader, mafoot soldier wake wangekuwa na act, yeah, wana misbehave.
Wana misbehave.
Hata ukiangalia nani, it was even so sad nani kumtetea, naitwa nani huyu CS wa nini, naitwa internal security.
Yes.
Yeah, so hii ni blunder yake. It all goes back to him. But for him, this I didn't think, hata niko sure yeye alikuwa anajua kuna program inaenda and he didn't know about a play.
Yes.
From in hiyo naweza mtetea in that way, but vile wali react, of course ni yeye ameonyesha.
Yeah. 'Cause vile umebonga juu nani Murkomen ndio imeniremind kitu moja. Nataka go back to Ruto.
Yeah.
Imeniremind vile Kenya tunakuwaga obsessed na history ya leadership to a certain level that it's sad. So, and apart from being obsessed with leadership, you want to be respected. Unajua ile like shown some level of respect.
Mheshimiwa.
Yes, the mheshimiwa syndrome.
Yes.
So hii raia sijui ilikuwa imeenda wapi, Murkomen kwa imeenda wapi, alafu literally ikapatiwa red carpet.
Yeah.
Juu ya copyright lazima tungereduce hiyo volume hiyo ngoma, but unacheki sa hii ni nini ifala imesimama juu yake,
He's standing on a red spot.
like why?
Hiyo si carpet.
As in tuko na rag ya Iko Nini hapa and it's actually two times bigger than what he was stepping on.
Yes. Na iko tu na jina logo ya Iko Nini. Like kuna kuwaga na hiyo obsession fulani ya kuwa mheshimiwa that haimekigi sense. And yeah, so kulikuwa na hiyo, pia kulikuwa na ile design ira ilishia Masai za Lamu. Alafu ikiwa Lamu unaiona clearly kabisa ilikuwa kwa gari na gavana wa Lamu. But somehow vile zilifika huko, gavana wa Lamu anashuka ndiye amsalimie. So wasee walikuwa wameshare pia hiyo video. I don't know why I did not save it. But ilikuwa like they were clearly in the same car. I think if I'm not wrong, it was it even Citizen that shared that? Like it was, unajua, it's shameful. I know you want to be a leader. I know you want to be
Yeah, respect is earned, not given.
respect, but hii yao it's too much.
Si ndio? Yeah.
Hii like mi najua mu worry more about a legacy. Like if you can give me a legacy, I would not care about someone saluting for me. I would not care about nini. Yes. So hii kitu ilikuwa nini? Ilikuwa ni Citizen walikuwa wameandika protocol overload. Lamu Governor Issa Timamy drives to a venue in the same car with interior, then gets out and lines up to be the first one to greet him. Cheki jo. Hii inakuwaga ni upumbavu ingine. So unacheki kiprado kinaingia hapo, alafu unacheki governor kanatokea, nafikiria tumuone. Anatoka nakuja mbio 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 mbio, cheki ni kamzee kanakaa kanapanga line. Alafu akishapanga line, aifale inatoka kwa gari sasa, ndio that inaitwa mheshimiwa syndrome ama mheshimiwa whatever the fuck it's called. Alafu cheki nasalimiana kwanza. Tulikuwa tushaona kuna kamera siku hizi.
Yeah. Hii ni kama ni ile couple inakuanga inaondoana kwa ofisi, alafu ina arrive wanatoka kwa gari tisa upande lift, alafu mi nichukue stairs
Yeah. Moja anafika. Yeah. And you can see
na kona the same cologne. Ai, ni ufala.
ile design ya Parasite. Yeah. So it happened and but wacha to go back to Gachagua kuinject.
Yeah.
So Gachagua akiinject alienda hapa amejitetea na history ya nini? History ya nini, constitution, na watu kumwambia na need ku respect the constitution. Na hii kitu nilikuwa nimemtetea nikisema that constitution haikuachaga space ya corruption. Najua hii story ya kumwambia that he needs to keep secrets, that he needs to be charged with revealing government secrets ni upumbavu. Watu wamekuwa wakimwambia hivyo, especially ikikam to history ya Russia na story ya Sudan. So alienda pakibonga juu hizo story.
So when you look at the situation in the Sudan, we are allowing gold to be processed in Kenya and guns to be smuggled through Nairobi to go and kill children in the Sudan. So we are asking, what is this bile against young children? We saw the killing of the Gen Zs, the abductions of young children. What is this bile against innocent young children? So as we move on, let's pray for the country. And Ambassador, again, tushukuru wewe.
Check your as we move on, let's go over the country.
Okay.
So hii story ya Sudan inakuwaga tricky sana cause kama msa anasema Kenya tuko involved in kufund a rebel group in Sudan, it's super dangerous.
South in Sudan, in Sudan.
Najua cause I always look at such countries and the first thing that comes to mind is the fact that the predominant religion huko, the sort of religion where people actually believe heaven exists. Unajua sisi, na nikisema sisi namaanisha Christians. Christians are 50-50 on heaven. They claim they're 100%, but I've never seen a Christian so happy to go to heaven.
You know, they have
Unajua milk and honey has never been. Unajua?
we go for the honey pot.
Yeah, lakini ukiambiwa yeah, we ukiambiwa honey pot. Alafu unaambiwaga yeah, alafu unaambiwaga nini ukiwa umeishi huku chini haujakuwa ukiangalia rasa za mademu na mbuko ndani jo atakuwa 72 na wako ndeve full time jo.
We know, and we know where to get milk. Yeah. Yeah.
Have the most bullshit nini wakati ati every time kimdinya na go back to kuwa yeah, like how does wacha tutoke hapo jo.
Really? Ni kaa vampire. But ukistick na history ya watoi, unajua sasa ina paint Ruto as nini, as an insensitive human being, not even a president.
So, Yes.
Because someone was shot kwa streets, akauliza, is he still alive?
Eh?
Ile time ilikuwa ni mtoi wa 12 years old, I think.
Yes.
Yes.
Wasee waka sisi tulikuwa kwa streets tukaitwa criminals. A school burns and a Russia does not appear.
Yes.
Alienda ama ni mimi? I'm confused.
Nani ile Endarasha zi yako endaga.
Ruto hakuenda.
I think Gachagua ndiye alienda na bado wasa akaichukua sijui how.
So saa hii yenyewe ukiangalia pattern ya Ruto uko like, hey, umse, by the way, I think you break the mirror that reminds you of yourself, eh?
Yeah. Yes.
I think he was such a vibrant youth, nacheki, and that's how he ousted ule MP alikuwaga sitting MP kwa area yake Eldoret North.
Mm. Yeah. Oh, okay.
Yes, si alimtoa akiwa kakijana kadogo. So he knows the energy that the youth carries, eh? And haezi taka kuwapatia chance. So maybe unaweza jipata ni kitu anafanya without knowing, eh? But I don't think is the type of person kupatia nani youth time of day.
Iko Nini. So koko US na unatry kutuma do Kenya, the best platform kutumia ni LemFi. Na the reason ni LemFi ukupatiaga the best ama the highest exchange rates. Na pia through LemFi unaweza tuma up to $8,000 a day, $16,000 a week ama $32,000 a month. Hiyo inamaanisha unaweza tuma a million shillings in one day, ama unaweza tuma 2 million shillings in one week, ama unaweza tuma 4 million shillings in one month. Try and imagine kama maybe unafanya kitu kama construction hivi na unadid kutuma hiyo do faster. So unacheki LemFi is the platform to use. Alafu pia usisahau another thing juu ya LemFi ni ukibaki umerefer best yako unapata $20. So jua, so wewe ni best yangu jo. So sisi kama Iko Nini tumekurefer, baki umeclick hiyo link ya LemFi iliko kwa description, ama unaweza baki pia umescan, cheki jo, na scan hii QR code alafu baki ume sign up for LemFi, alafu sisi kama Iko Nini tutapata $20, inamaanisha utakuwa umetusupport. Lakini apart from that, we mwenyewe ukituma your first $100 plus, unajua ama $100 and over, pia we mwenyewe unapata $20 cashback. So nangoja nini? Baki umeingia LemFi today. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. Oh, cause unajua vile umebonga juu ya Endarasha imeni remind. Kuna hii fala pia watu waga wanapenda kuisifu sana. Anaitwa Trump, kwa mafala wa Kenya apendagi kuresearch on stuff. So kulikuwa na history ya fact check post correctly claim Trump was at golf club during dignified transfer of soldiers remains. So unajua place ka States kuna kuwaga na history ya soldier kidedi. So unajua ile story ya ni thank you for your service, eh?
Yeah.
Yes. So hiyo story ya thank you for your service na kuwaga soldier kidedi, kuna a certain level of respect they are given. And Trump of course decided to go for golf instead of that. Because jo kimsee pia kikuwa kinafaa kuwa president. The only reason kiwa president ni juu ya tribalism ya America, which comes in the form of racism.
Yeah. Juu kulikuwa na yeah.
Unajua, like a lot of white people felt they were losing their own country. Ni kitu of course a few Africans and a few Africans in America and Africans in Africa don't know that fact that white people felt like they were losing their country.
Yeah.
And that's the reason why Trump alipata hiyo support. His story sijui is good for the economy. He's not. He's good for billionaires. That's why uchikiile kana bonga na kimse fulani na kiambia like, oh, you made 2 billion. Unajua? Kuambia msee uli made 2 billion.
Yeah, pale kwa niko Oval Office.
Yes.
Walikuwa na nini? Walikuwa na flex.
Yeah. So lakini tutabonga juu ya Trump baadaye.
Their earnings. Yeah.
Wacha turuke Kenya. So Kenya nataka kubonga juu ya fala fulani alichallenge Gachagua, but before yeye hii post sijui how real it is, but kuna Karen Nyamu alikuwa amepost, "My body is a temple, yours a nightclub, we totally don't match." Okay, wacha niseme vizuri. "My body is a temple, yours a nightclub, we totally don't match." So that's what she said. Then kuna raya anajiita The Santos Juice ikamwambia, "Temples are always open to everyone freely.
Okay.
Nightclubs have restricted access and areas. You reason like a cobweb." So sijui kama kaliandika hivi, nimetry kuangalia kwa nini zake, sijui kama ilikuwa kwa Threads ama ilikuwa wapi, but that was funny. Like it shows you how there is no rest for the wicked.
Okay.
And talking about no rest for the wicked, kuna hii raya nasemekana ni Mathira MP. So hii raya ilienda kwa funeral fulani alafu ikakuwa heckled. So
Ndio ukweli na ukweli wa mambo. Acha father nimalize. Acha nimalize. Acha nimalize father. Acha nimalize. Ukweli wa mambo. Na ile acha nimalize father. Na mimi ni wa Mathira, hakuna mahali mnaweza nipeleka. Ukweli ni kwamba Rigathi Gachagua hajasaidia huyu mama. Na
So kitu moja ilinibamba ni hiyo place. Ah, mimi hakuna mahali mnaweza nipeleka. Mi ukweli nitawaambia.
Mm.
Mi ukweli nitawaambia.
hajasaidia huyu mama. Na hiyo ndio ukweli. Rigathi Gachagua hajasaidia huyu Chiaridi. Na kama amesaidia akuje aseme hapa amemsaidia na nini. Rigathi Gachagua ametumia huyu mama na hajamsaidia na kitu. Na sisi kama watu wa Mathira hatuungi Rigathi Gachagua mkono, sababu aliachilia huyu mama.
Gachagua anatoka si Mathira pia ma?
Eh, anatoka Mathira.
Oh, okay.
Mm. Mm.
So hii ilikuwa like daring Gachagua in literally his own backyard. Because hapa saizi si Mathira saizi niko sure hao ndio watu wa Riggy G kabisa saizi, si ndio?
Mm. Yeah.
Because they feel betrayed.
Mm.
Yeah. So hii ilikuwa at some funeral of some woman and apparently UMP akaamua kujichocha, unajua ile kusema vile Rigathi Gachagua hajafanya chochote, yeye ataambia watu ukweli.
Well, mm. Mm.
Raia yenyewe anaitwa Eric Wamobi.
Oh, okay.
Yes. So afterwards, a few hours later, Eric Wamobi akatokea na alikuwa more humble.
Mm.
Ndute wira, twambe turute wira, niĩ ndirenda gĩtĩ.
Mm.
Turute wĩra, turute wĩra, ni ndirenda gĩtĩ.
Mm. Mtu
Mimi sitaki kiti. Si ndio?
Yuge anataka kiti.
Kitu nani mama ni vile mbeleni ilikuwa ukweli nini?
Eh, eh, ati siwezi tishio.
Ah, sitaki kiti. Sitaki. Na hii ilikuwa humble hii time. Umesikia hiyo?
Mm, mm,
Twaiguithania? Niĩ ndirahoya gĩtĩ. Niĩ ndute wĩra nginya 2027. Acio mahoya itĩ makahe
mm,
Mimi nitafanya kazi mpaka 2027. Wale wanataka kiti wataomba.
mm. Wataomba.
Na watahewa, watapatiwa, si ndio?
Eh, wapewe.
Mr. Hoya.
Eh.
Mr. Hoya ni Mr. Omba, si ndio? Hira ilikuwa humble haraka kwa sababu unajua hii ingine ni like Wednesday iliongea mbaya, by Thursday ilikuwa ina apologize.
Eh, mm, mm. By Thursday. Eh, alikuwa
Like, hey, that was some quick humbling.
eh, I think yeye ku threaten wase wa Mathira, eh, yeye alideclare to his seat vacant.
Yeah.
Mene mene tekel was already ilikuwa isha happen. The writing was on the wall. His days were numbered. Ile blunder nimesikia alidu hapo kwa speech, alisema sisi kama watu wa Mathira.
Yeah, oh, okay. Yeah.
Eh, ah, we.
Watu wa Mathira wakamwambia tuko na dhena na wewe.
Eh, togofira. Najua togofira, we rough you up.
Oh, okay.
Tuko na madhena.
So acha tuendelee.
Eh.
Wĩra ũcio ndamũtarĩria ndute tũhoreire acio othe maheo, mũndũ wothe wahoya gĩtĩ kaheo gĩtĩ.
Mm.
Kwenda huko ati kila mtu anaomba kiti apewe kiti. Ama mimi ndo nasikia vitu zangu.
Mm-mm. Yeah.
Kila mtu hawezi pewa kiti, ni moja.
Mtu hawezi pewa kiti ni moja.
Yeah, matako ni mbili, matako pia ni moja.
Mm. Kiti ni moja matako mbili.
Matako ni moja. Yeah.
Eh.
Yeah, ni nini? Yaani hiyo ndio inakuonyesha hii ni ile time sasa alikuwa muoga.
Yeah. Mm.
Cause hapa unajua mlimbembeleza.
Mm.
Cause ingetan nicheki mpaka pasta kalikuja hapo mbeleni, kapasta kana kamwambia, hey, Afrika, acha nimalize, acha nimalize.
Ingeturn ugly. Eh. Mm.
Mimi napenda Ruto kwa moyo wangu wote. Hawajafuta kitu kama inaweza dungia Faruku kwa Faruku alisimulia tu kwa kitu. Nisikia kuna gari hapo State House imejaa pesa. Nikuja na gunia gapi? Yeah.
No wĩra wambe ũru tũhoe President witũ William Ruto.
Yeah.
Mm.
Toya.
Mm.
Ni yeah, okay.
Ati tumuombe. Eh. Unajua ni ile bullshit wanasemanga leaders come from God. Eh? Mm. Mm.
So God is punishing us.
Mm.
And why is God punishing us? Because this is some grand punishment, man.
Mm. Mm. Just yeah. Okay, yeah, hata sielewi. In which heaven you get? Mm. I think they come from down south.
Yes.
Mm.
Because yeah, so hiyo ndio situation tuko na lakini hii situation I think hii story moja pia tushikanishe tu hapa.
Mm.
Because hii situation kimoja ilifanya ikakuwa funny ni even KANU, unajua ushanotice raia za kuwa chini mpaka hata Uamue kuishutia na ufai kuishutia jo.
Mm. Mm. Mm.
So pia KANU iliamua kushutia Ruto jo.
Mm.
So KANU ashaandika, "A leader who tries to silence the drums of dissent on an idea whose time has come soon hears only the echo of his downfall." Najua kutumia jina echo.
Echoes of war.
Fikaandika Butere proverb.
Mm.
Alafu jo kuna raya inaitwa Pizode ikaona hiyo ikaandika KANU, ikaandika, "You have no moral, political or cultural authority to speak on this matter.
Mm. Mm.
You are the very regime that violently silenced politically conscious voices, even going so far as to burn entire archives of music that dared to question you.
Mm.
You enabled, orchestrated, and covered up the deaths of innocent children.
Mm.
Your legacy is one of repression, bloodshed, and brutal erasure. For you to now emerge and attempt to gaslight the nation, to twist history and feign righteousness is not just shameless, it is disgusting. And we will not let you rewrite what we have lived through. Kwani sasa imekuwa fashion." KANU yu akajitetea.
Mm.
"KANU will not attempt to run away from his past and history.
Mm.
But today we have a bigger fish to fry. Samoei.
No, that's their own product.
For now, panda kitanda ama uingie studio ja."
Eh.
Ziliongea hivyo mbaya.
Ah, in the studio.
Panda kitanda ama uingie studio.
Oh yeah.
Mimi panda kitanda na nyanyako. Yeah. But nachekiaje hizi raha yako nini?
But, like the former government. Me, I was even surprised they wako on social media.
Yeah.
Wako somewhere that is close to freedom of speech. Like, pia hao wala type wako like, are you supposed to do this?
Yeah, considering this is their product.
Cause hizi ni raya zenye zilikuwa zina muzzle nini? Zilikuwa zina muzzle wase. Like during their time news ilikuwa tu about Moi, where he went, what he did, what sijui nini.
Yeah.
The same same guy mwenye tuko na yeye is a school of that nini, a product of that bullshit.
Yes. A product of that bullshit.
So this is not their territory. I'm even nimeshangaa sana tu wako kwa nini, kwa social media.
Yeah. Hey, wako social media. Kuna kuwaga nao na pia kuna kuwaga na Kenya Times.
I thought
Si Kenya Times ni ushinda kwa kustukia watu wengi kuna Kenya Times ni ya Moi. But the Kenya Times that I see right now is not that way. Although Standard inasemekanaga ni ya Moi. Na Standard utaandikaga yora, sinasemekanaga ni ya nani? Standard ni ya huyu msanii anaitwa nani? Ni ya shit, nimepoteza jina yake. Si ni ya Gideon saizi. Kwa zile raha ingine ilidedigi, so I don't know, but Standard ni ya Gideon is one of the main whatevers. Na Standard siku hizi tunajua every day they have to tandika this guy.
Yeah.
So sijui.
Yeah, you get the balls zenye KANU wako nazo. Unajua watu wanaweza sahau anything, eh? But kitu hawezi sahau ni hiyo 24 years tu.
Yes.
Ni hiyo 24 years.
Kile Moi alitupitisha.
Na unapata a section of leaders wa Rift. Siku wenye walisema msicheze na sisi. Sisi ni wale tunaendanga 24.
Yeah.
Na wanajua like unajua hiyo wakisema hivyo uko like na si ati 24 years of good governance. Ilikuwa 24 years of ripping the country. So kusema ati you will not run away from our past. They actually know what they stood for. Na chenye walitupitisha.
Yeah, it's
I think I don't even know why it's not. Kwa nini hizi parties hazikuangi deregistered? If yes, such parties zenye they were responsible for a lot of corruption, nini, a lot of industries went down.
Party kama KANU.
So they didn't actually do anything good for this nation. Niko like, hai, mimi ningekuwa like a true whatever lawyer would actually petition for such parties to nini, to be registered.
To be deregistered. Yenyewe party kama KANU haifai kwa nini?
Yeah. Because that was an illegal sect.
But KANU still lives through. Unajua era ya nani Ruto jo, KANU iko kwa damu yake tu kabisa. So yeah. So but hizo ndio tulikuwa tuna check check a few trending stories zile zina trend, alafu yeah, iko nene.
Yeah. Yeah. Iko nene.